Mingi sana ya kusimama mbele zake. Bwana atukuzwe. Ningependa kwanza kuimba pambio fupi sana, pambio fupi tu, kwa maana Mungu ni mwema. Ilianzishwa na neno linalosema kila mwenye pumzi na asifu Mungu. Kwa hivyo hilo neno limekuwa pana sana kwangu, nikasema na kweli kuna mwingine ambaye hangeweza kusimama. Kwa hivyo nami nashukuru Mungu sana. Kama unajua utanisaidia. Mchanganyo, mchanganyo, Yesu hataki mchanganyo. Mchanganyo, mchanganyo, Yesu hataki mchanganyo. Kanisani kidogo mchanganyo, kutoa kidogo mchanganyo, kuimba kidogo mchanganyo. Mchanganyo, mchanganyo, Yesu hataki mchanganyo. Mchanganyo, mchanganyo, Yesu hataki mchanganyo. Masengenyo kidogo, mchanganyo, kanisani kidogo, ushirika kidogo, mchanganyo, mchanganyo, Yesu hataki mchanganyo. Mchanganyo, Yesu hataki mchanganyo. Mchanganyo, mchanganyo, Yesu hataki mchanganyo. Mchanganyo, mchanganyo, Yesu hataki. Maombi kidogo, kutubu kidogo, kuimba kidogo, matoleo kidogo. Mchanganyo, mchanganyo, Yesu hataki mchanganyo. Mchanganyo, mchanganyo, Yesu hataki mchanganyo. Mchanganyo, mchanganyo, Yesu hataki mchanganyo. Mchanganyo, mchanganyo, Yesu hataki. Acha nielezee na maanisha nini nikisema hivyo. Katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ambayo wana Sunday School wametuambia Bible, Bible inasema ya kwamba Mungu hataki mtu ambaye ni fugufugu, anataka uwe moto, sio baridi, sio moto leo, kesho unaimba vizuri kama vile teens, mko sawa. Asante sana mwalimu wa Kenya Jazz. Love you so much. Mnaimba vizuri mpaka mnanitia shauku ya moyo. Si leo nakuja kanisani nikiwa moto, kesho si yuko. Kukosa ni kawaida kwangu, kutoa ninatoa kidogo kwa sababu ninagawa. Mungu anisaidie sana. Kwa hivyo sikuwa ninasema hivyo kwa ajili yako. Nikianza, kabla sijawaambia timu yangu ama timu ambayo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu, ningewatolea hadithi kidogo tu, hadithi tu kidogo, na ni nzuri, italenga mada. Siku moja ya siku, mtu fulani ambaye alikuwa na farasi akatembea nchi ya mbali na ya karibu, akapanda milima na mabonde, nyika na misitu, na akaenda akaenda. Alipofika kwenye njia panda, njia ambazo ni njia msalaba hivi, akasema ya kwamba akajiteremsha kidogo, akateremuka kutoka kwa farasi mwenyewe. Kuna vile farasi hufurutwa alafu anasimama. Kwa hivyo akajinyoosha kidogo, akafurutika, akaanguka hapo tu kwenye njia panda hapo hivi, akaanguka tu mmoja hapo ya njia ambayo ilikuwa imeelekea upande wa kulia. Sasa akaanguka hapo, farasi akaenda zake. Halafu mmoja wa upande wa kushoto mtu akafanana kana kwamba amekufa, na akajifunika suka ama sanda kama ya mtu ambaye amekufa, akajifunika gubi gubi kutoka utosi hadi kwenye wayo, akajifunika vizuri, lakini ole wake alikuwa anapepesa pepesa macho. Kuhingahingũria tũmaitho ũguo. Hebu fanya kidogo hiyo macho kama umefunga na hujafunga. Oh, kumbe unajua hiyo style. Alikuwa anapepesa pepesa macho. Sasa mwenye alikuwa upande wa kushoto akakuja akamuuliza mtu ambaye amelala, njia ya kwenda huko kwa kiongozi iko wapi?
Sijalala na bado amejifanya amekufa. Akasema sijalala, nimekufa. Lakini wakati nilikuwa uhai, njia ya kwa jemadari wetu ilikuwa inapita upande huo karibu na mti mkubwa unaouona hapo. Nataka kusema nini wapendwa? Wakati tuliitwa katika mwito wa Mungu, tuliitwa tufe kabisa. Kuna mwingine ambaye akiona mahali kuna mlo ama mahali iruga-inĩ ugairuga, wakati kuna mlo akahingahingũria tũmaitho nĩ atiga gũkua mũno, anataka sufuria yenye iko na nyama mingi, rĩu akageuka biũ rĩu hau nĩho jambo ingine, alafu ikifika masaa mengine anakufa, tunafuruta sanda nĩ ahonoka rĩu. Kwanza leo tumeokoka sisi wote, lakini wakati tuko nyumbani tunapepesa pepesa macho, tunaangalia angalia ni nini ingine nini naweza. Nataka kusema ya kwamba kama ni kufa, tufe kabisa katika Yesu, katika kunena kwetu, katika kutenda kwetu, wapendwa. Sio wakati wa usiku ukiwa peke yako, unaenda huko, unaenda kule, hapo ni kupepesa pepesa macho. Kama ni kufa, unakufa kabisa. Kuna mambo ambayo huwa yanatufanya tukumbuke ya kale. Ni vizuri tusizoee kukumbuka hayo ya kale, tuachane na yale ya kale yalikufa na Yesu msalabani, tukabaki sisi ndio tuko tukiwa watu ambao kama wimbo unavyoimba na mathinie ndũraga Yesu arĩ thĩinĩ wakwa, nĩma nĩma tinie ndũraga Yesu arĩ thĩinĩ wakwa. Wapendwa, ni vizuri tukae tukijua ya kwamba Yesu akiwa ndani yetu hakuna kabisa kukumbuka ya kale, hakuna kabisa kupepesa pepesa macho, hakuna kabisa. Yes, tunafinywa ukaruone mundu unatukana, imagine unasema mara haya ni ũirano wa biũ, ukaririkana nendetagwo Milika, hapo unakumbuka ya kale. Oh. Hapo unakumbuka ya kale. Wachana na tiwe ũtũraga rĩu, tiwe ũtũraga Caroline, tiwe anasema wakati ilikuwa naitwa Caroline. Caroline ya saa ngapi? Hiyo imekufa. Sasa ni Yesu anaishi ndani yako, na sasa hakuna kusema we kĩmwana gĩkĩ we ngũkũringa nginya wakũte tombo. No, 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 no. Unajua wewe, unajua unakaa na watu wakubwa. Sasa kuna wakati vile unaweza kunjia hawa ngumi, na sasa unawaonyesha wewe hutaki mchezo. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana na atutende mema. Ninapoendelea tu na mahali pale, bado sijakwambia timu yangu. Nataka tuone kitabu cha Mungu katika Yeremia. Yeremia 35, Yeremia 35, Yeremia 35. Isaya, Jeremiah, Lamentation. Isaia hapo mbele, alafu Mashakaya 35, hapo hapo tu ambapo kulikuwa na mwanamume mmoja ambaye alikuwa anaitwa Rekabu ama Rekabi. Acha nisome tu kwa haraka, kwa maana nitakurejesha mahali ambapo Roho wa Mungu ananielekeza. Neno hili wale ambao wameenda theolojia huwa wanatuambia usiongee mpaka usikie kitabu sasa havitoi sauti. Asante kwa Mungu kwa sababu wote wako. Vijana siku hizi hawabebi Bible siku hizi, lakini walikuwa wakibeba, sijui kwa nini hawabebi. Wako sawa na bado ni watoto wangu. Aha, 35 naanza aya ya kwanza. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana katika siku za Yehoyakim mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, kusema enenda nyumbani Kwa Warekabi. Amen. Kumbuka kuna mawani iko hapa, ngoja niongeze kidogo. Thank you. Usijali. Enenda nyumbani kwa Warekabi ukanene nao, ukawalete nyumbani kwa Bwana katika chumba kimoja, ukawape divai wanywe. Basi nikamtwaa Yaazania mwana wa Yeremia mwana wa Habasinia na ndugu zake na wanawe wote na nyumba yote ya Warekabi, nikawaleta ndani ya nyumba ya Bwana, ndani ya chumba cha wana wa Hanani mwana wa Igdalia mtu wa Mungu, kilichokuwa karibu na chumba cha wakuu, nacho kilikuwa juu ya chumba cha Maaseya mwana wa Shalumu bawabu. Nikaweka mabakuli yaliyojaa divai na vikombe mbele ya wana wa nyumba ya Warekabi, nikawaambia, nyweni divai. Lakini wakasema, hatutakunywa divai, kwa maana Yonadabu mwana wa Rekabi baba yetu alituamuru akisema, msinywe divai ninyi wala wana wenu hata milele. Atukuzwe Bwana. Hapa ni wakati watoto wa Yonadabu mwana wa Rekabi, Yonadabu mwana wa Rekabi, baba ya hawa wana, kabla hajaaga dunia, alikuwa amewaambia watoto wake wasije wakanywa divai wala kula matunda ambayo yametoka kutoka kwa mzabibu. Lakini hapo siku zilipoenda na nyakati zikapita, aha, wakawekwa katika mtihani na kuna mmoja wao ambaye alikuwa amejua wana wa Rekabi ni sio haki wanywe divai wala wa yale matunda kutoka katika mti wa mzabibu. Kwa hivyo walipoitwa na wakaandaliwa vizuri, wakawekewa vikombe na mvinyo ukawekwa pale divai, wakaitwa wana wa Rekabu. Naye Jonadabu mwana wa Rekabi akasema, kamwe sisi tuliambiwa na baba yetu, haleluya, tuliambiwa na baba yetu Rekabi tusikakuja tukanywa divai wala kula matunda ya mti mzabibu, tutikananywe divai kana kuria matunda ma muthabibu o wothe. Bwana atukuzwe sana. Ni sisi siku ya leo wapendwa, tumeambiwaje na kitabu cha Mungu? Tukae kama umeambiwa fanya hii unafanya, kama unaambiwa ufanye yale, japo kuwa utakwenda kwa hasara. Ni vizuri hakika, hata ukiambiwa kwa hasara, kuna vile unaapa Mungu na unajua ya kwamba nilikuwa nimepita interview ya sauti, kwa hivyo sauti naweza ongea nayo bila. Bwana atukuzwe. Tukaambiwa ya kwamba tunaelekezwa na Biblia ya kwamba tukiambiwa tufanye hii tufanye, tukiambiwa tusifanye haya tusifanye. Warekabi walikataa, wakasema baba yetu alituapia ya kwamba tusije tukanywa divai wala kula matunda ya mzabibu. Apewe sifa Bwana. Kwa hivyo nasi wapendwa, siku ya leo sio Warekabi wanaambiwa sasa, ni sisi tunaambiwa. Yonadabu akawakumbusha ndugu zake, hey my bro, mnakumbuka baba yetu kabla hajaaga dunia alituambiaje? Alituambia tusije tukafanya hivyo. Na hata sisi Yesu Kristo alituambia, ametuonyesha njia vizuri, ametuonyesha njia vizuri ambayo tunapaswa kupita. Ni vizuri wewe mwenye, japo tunakuwa njia ni nyembamba na wapitao ni wachache, na kuna njia mbili, kuna nyembamba na kuna ile pana.
Hiyo tu pesa twenye unatakikana kununua hata kakwangu kwangu ka viatu utoe sasa. Kuna anniversary, kuna askofu mkuu anakuja sasa na hujanunua viatu hapo tu, bado ni ile njia, bado tunaitwa kule mashini, bado tunaitwa kule, sijui nimesikia satellite, natamani kwenda kujua hapo. Mungu tu anisaidie, naomba ombi mpya niende huko, sijui satellite ni wapi, sijui bishop hapa ni nani, kufikiria tu wanafikiria. Mimi naomba Mungu anisaidie sana. Sijui kama wewe una ombi mpya kama mimi. Oh, naomba Mungu, oi Mungu nisaidie tu, wacha tu nikae tu na rubber shoes alafu niende tu hivyo, kwa sababu itabidi. Kwa hivyo hii inakuwa ni sisi tunaonyeshwa tu, tunaonyeshwa na Mwenyezi Mungu ya kuwa tutakaa kama Warekabi vizuri, tutakaa kama Warekabi na tukubali vile ambavyo Mungu anatuapia. Ni kwa sababu lazima tujinyime mambo mengi sana. Ni lazima, ni kwa sababu njia haitakubali ubebe mume wako, njia haitakubali ubebe watoto wala ubebe mke wako, haitakubali ubebe mali yako, kwa sababu njia yenyewe ni nyembamba sana. Hata naona hata unono inaonekana hata tutaanza kukosa kukula ndio tuwe baba kidogo, kwa sababu hii njia maybe nipate tu rafiki mzuri mwenye atanipushi mbele hivi, lakini si atatoka kunisukuma sukuma. Kwa hivyo inataka tujifinye kabisa kwa mambo mengi. Hatusemi hii kujifinya ya mwili hatukose kula, hapana. Wewe rarua tu chenye kinapatikana, lakini Mungu atakusaidia. Tunajinyima mambo ya ulimwengu huu na mali ya ulimwengu huu. Apewe sifa Bwana. Sasa siku ya leo hiyo ilikuwa introduction. Ilikuwa introduction. Siku ya leo nilipigiwa simu na mchungaji wetu ambaye tunamdhamini sana, akaniambia niweze kunena neno la Mungu, na neno ambalo lilishuka ndani ya moyo wangu nitakuonyesha tu mahali liko. Ilikuwa introduction hiyo. Kujitia moyo yangu ilikuwa katika kujitia moyo, na iko katika kitabu cha Samueli wa kwanza, kujitia moyo, Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 30. Samueli wa kwanza 31, nitakueleza tutafika wapi. Hapa ni wakati Daudi alikuwa wamesumbuana sana na Sauli, na hapa ndipo nitasoma alafu nitaelezea kwanza, na tafadhali naomba tutulie vizuri, tuwe na utulivu, ni kwa sababu tunataka kujua Mungu anataka nini, ila hata introduction inaingiana tu na hii. Ikawa Daudi ni 31. Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hawa Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto, nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipoufikiria mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ngoja nifike hapo kwanza, ndipo tuweze kuenda polepole tu vizuri, hatuna spidi. Leo ni siku ya Bwana, lakini hata hivyo neno la Mungu linasema ya kwamba hapa ni wakati Daudi na watu wake walikuwa wamefika Siklagi. Siklagi ni mahali papi? Siklagi ni mahali ambapo mfalme alikuwa amempa Daudi. Nimesema Daudi walikuwa wamesumbuana sana na Sauli, na sasa Daudi akatorokea nchi jirani, na hapo akamkuta mfalme wa nchi hiyo ambaye alikuwa anaitwa Akishi, akampatia nafasi, akampatia mji mahali pa kukaa na watu wake. Kwa hivyo kutorokea amani si vibaya. Hapo ndio Mungu alikuwa ananionyesha. Sio vibaya ukiona kuna fujo na furugu mahali fulani ukatoroka mahali pale na kwenda kutorokea usalama. Kwa hivyo Daudi alipofika mahali pale akapewa Siklagi, lakini hata hivyo alikuwa anashirikiana na huyu mfalme na wakaweza kupigana vita vya kifalme na akamsaidia sana. Hata hivyo Wafilisti wakamkana Daudi, wakamwambia hatutaki Daudi miongoni mwetu. Basi Daudi akarudi kwao nchi ambayo alikuwa amepewa ya kuishi yeye na watu wake, Siklagi. Alipofika Siklagi alikuta mji umechomwa, wanawake wao pamoja na wake wa Daudi wakachukuliwa wote wawili. Wake wa Daudi walikuwa wawili. Unajua Daudi naye alikuwa soja mzuri, na wake wa hao majeshi wengine pia walikuwa wamechukuliwa na kila kitu kimefagiliwa. Sikia mtu wa Mungu, sasa nitaka kukuweka hapo alafu tuendelee. Aha. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Atukuzwe Bwana. Wakalia. Hebu imagine wewe watoto wako huna, umeenda vita, kurudi huna watoto, huna mke, huna kila kitu. Ona nguo wĩnayo tu wĩnayo mwĩrĩ imechomwa, nyumba huna, huna kila kitu kimechomwa na vitu vingine vikachukuliwa mateka. Kwa hivyo Daudi na jeshi lake wakalia mpaka hawakuwa. Sijui kama umeshawahi kujikuta siku moja unalia mpaka unajikuta huna nguvu tena za kulia. Wakati huo unakumbuka ni wakati gani? Sio wakati mzuri sana wa kupenda kurudia. Kuna ule wakati wa kupenda kulia machozi ukimwabudu Mungu, wakati unamuomba Mungu. Lakini hapa Daudi na watu wake wakalia, wakalia sana. Sikia mtu wa Mungu, naomba tuende pamoja. Akalia sana mpaka hawana nguvu tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka. Wake wenyewe ni akina nani? Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Atukuzwe Bwana. Wakati mambo yanakuwa mazito, wakati kunakuwa na uzito wa mambo, kuna vile mtu huwa anapotelewa na nguvu, kuna vile mtu hujiona hawezi tena. Na sasa hapa sasa ikaonekana ya kwamba Daudi, kwa sababu yeye aliyewaambia watu wake twendeni vita, na sasa mambo yameharibika. Waliporudi majeshi waliporudi wakakuta kwao kumeharibika, wakasema jamaa, tumtandike kwa mawe, tumpige vita. Sasa kila mtu hayuko katika nia yake. Tuenende vizuri, tuwe tusafiri katika meli moja. Kuna watu sasa wametoka katika meli hiya, naomba tusafiri katika meli moja. Unajua nakupenda, ndio sababu napenda unisikie kwanza. Aha, wakalia walipokuwa wanalia mpaka hawawezi tena. Daudi mwenyewe akasema, Daudi mwenyewe sasa, ili hali anataka kupigwa mawe, akajitia nguvu. Hiyo ndio neno langu ama ndio neno la Mungu. Akajitia nguvu. Alijitia nguvu namna gani? Alipojitia Mungu katika Mungu wake, sio kujitia nguvu kwa Ha? Najua siku moja nilikuwa mbaya nikiwa mdogo, nilikuwa nimesema hakuna wasichana watakuwa wakinichezea, na nikasema nitajifunza vita na taekwondo, watajua hawajui, nitakuwa nikiwainua wanacheza na nani, na nikajifunza kidogo, alafu nikasema hiyo ni ujinga. Taekwondo kai mwanani wanafanya mguu hivi alafu mkono hivi, lakini Mungu ni mwema, aliniokoa hapo, kwa sababu sasa sijui kama ningekuwa na boma, nafikiri ningekuwa natandikana na mimi nang'olewa meno. Kwa hivyo Mungu akanisaidia hapo. Kwa hivyo Daudi hakujitia nguvu na kusema ati anajua karate, anajua taekwondo, anajua ngumi. Atakula apate nguvu vizuri. Alijitia nguvu kwa Bwana wake. Mpendwa, wakati tunakuwa katika mashida na dhihaka na mambo mengine mazito ambayo yanatupata, magonjwa na mambo mengine ambayo tuko nayo wakati huu, kwa sababu tuko nayo, unajitia nguvu kwa Bwana. Ninajitia nguvu kwa Bwana, unajitia nguvu kwa Bwana Mungu wako, sio Mungu wetu, Bwana Mungu wangu. Amesema Mungu wake, ndio Bible imesema. Kisha hebu tusikie 7. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa nimesahau, namba tunakuwa kidogo. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akajibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi, utawapokonya wote. Atukuzwe Bwana. Alipojitia nguvu kwa Bwana, alifanya nini? Alimwambia kuhani ambaye alikuwa anaitwa Abiathari, niletee hiyo naivera. Naivera ilikuwa nguo aina fulani ambayo makuhani walikuwa wanavaa, na wakiivaa ingewasaidia kubashiri, kuuliza swali kwa Mungu, naye Mungu akawajibu. Kwa hivyo nasi leo hii naivera yetu ni maombi. Tunaenda kwa maombi, sio kujitia nguvu kwa mambo mengine. Unajitia nguvu kwa maombi, kuuliza Mungu haya mambo ambayo yamenipita. Unajua kila saa mtu akipatwa na kitu anasema reke ahũrwo, nĩ mwĩhia mũno ũyũ, ũyũ nĩ mwaganu biũ, harĩ ũndũ ekĩte kwao, kuna kitu amefanya mbaya kwao, ndio sababu anatandikwa na hii jambo. Na sio hivyo, na ibera haisemi hivyo. Maombi kwa Bwana haifanyi hivyo. Atukuzwe Jehova. Ni makosa sisi Wakristo kuwa tunayo. Wakati nikirudi nyuma kidogo, na tafadhali mwambatane na mimi. Nikirudi nyuma kidogo, wana wa Mungu wakati mwingine walienda kwa Mungu, naye shetani akaambatana nao. Naye Mungu alipofika kwa Mungu, naye Mungu akamuuliza, nawe shaitani ile wako rĩrĩa ũkũtũngayungaga na kũndũ ũgĩtangatanga na kũu thĩ, ulikuta mtu ambaye ni mwaminifu na mtiifu kwangu, ambaye anaitwa Job, ambaye anaitwa Ayubu. Kwa hivyo si mambo yote ambayo yanampata mtu ambayo yanatokana kwa shetani. Kuna yengine ambayo Mungu anataka kukutia nguvu, na sio mambo yote. Job akasema kwa mstari mwingine, kaĩ mwĩciragia wega wa Ngai mũrĩwonaga o ũguo? Mambo yote ambayo ni mazuri, huwezi pata uzuri kutoka kwa Mungu, wema wa Mungu hivi tu bure. Unakaa tu kama umelala hivi, japo Bwana anasema anawabariki watu wake kama wamelala, lakini wema wa Mungu atoe muona amena hinya wa Ngai hawapati tu hivi tu. Ai, ni gharama mpendwa. Kwa hivyo Daudi akajitia moyo kwa Mungu, akajitia, akaitisha naivera, akauliza Mungu, Mungu, hawa watu ambao ni adui zetu wameteka mateka wake zetu, wamebeba mali yetu, wameuchoma mji wake wangu, mpaka kale katoto yangu kanaitwa Shiro kameenda. Sasa mimi nitafanya nini? Ng'ombe yangu ilikuwa Kilo 20 imeenda. Sasa Mungu, niwafuate na nikiwafuata nitawapata. Hebu tuone vile jibu lilikuwa. Jibu lilikuwa, aha, naomba mtanisamehe, naongezelea macho kidogo. Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi utawapokonya wote. Basi Daudi akaenda yeye wale watu 600 waliokuwa pamoja naye, nao wakashikilia kijito Besori, ambapo wale walioachwa nyuma walikaa. Atukuzwe Jehova. Wamechukua hatua ya kuwafuata. Rafiki yangu mpendwa katika Yesu, unapochukua hatua hapa sio kulala atisia kwa ile watu mugunda angekati akili mae, sio kukaa chini, hapana. Alichukua hatua wakawafuata, na hapo wakiwafuata ni wanaweza uawa ama waue. So hapa ni kuwili, hapa ni kuwili, njia ni mbili, unaweza uawa ama ukufe wewe mwenyewe. Wakiwa watu 600, wakiwa watu 600 walikuwa wamewafuata, lakini walipofika kwenye kijito, mto uliokuwa unaitwa Besori, 200 wakakufa moyo, 200 wakakufa moyo, wakasema ona taruturero kama hata kama tunaambiwa tuwafuate, ai, hapa hakuna hope, inaonekana mke wangu ameenda kabisa. Lakini Daudi na watu wengine 400 wakaendelea mbele, atukuzwe Mwokozi. Wakaendelea mbele na akaendelea mbele na watu hawa 400 na wakavuka huo mto, wakauvuka, wakaendelea mbele. Wacha tukiwa tu mahali pale, wacha tuone mtu mwingine kidogo hapo hapo tu, hapo hapo tu. Samueli wa kwanza 28:15. Tuone mtu mwingine ambaye alijipa moyo na alijipa moyo namna gani, na kama aliomba Mungu vilivyo, na bado hatujapata nini yetu, hatujafika kiwango chetu. Ndipo Samueli akamwambia Sauli. Unajua Sauli alikuwa amekimbizwa na shida, vita vyote alivyokuwa anapigana alikuwa anawezwa naye, badala ya kujitia moyo na kuitisha na ibera, yeye alienda akamwamsha Samueli ambaye alikuwa ameshakufa. We ũthiaga kũ ũtukũ? Maũndũ mathũka wĩkaga atĩa? Bwana apewe sifa. Acha nisome na kũrĩ andũ angĩ marauga nĩ gwĩtungĩra. Samueli wa kwanza 28:15. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona umenitaabisha mimi hata kunipandisha juu? Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana kwa kuwa hao Wafilisti wananifanyia vita, naye Mungu ameniacha, hanijibu tena, wala kwa manabii wala kwa ndoto. Kwa hiyo nimekuita wewe ili wewe unijulishe nifanyeje. Samueli akasema, kwa nini kuniuliza mimi akiwa Bwana amekuacha naye amekuwa adui yako? Yeye Bwana amekutendea kama alivyosema kwa kinywa changu. Bwana amekurarulia ufalme mkononi mwako na kumpa jirani yako, yaani Daudi, kwa sababu wewe hukuitii sauti ya Bwana. Atukuzwe Yesu. Tunaambiwa ya kwamba mahali hapa nilikuwa na compare watu wawili. Huyu ameenda kuomba habari kwa Mungu, naye huyu ameenda kuomba habari kwa watu waliokufa, akaamusha. Tusome ya Kikuyu inasema aliũkĩria ngoma cia Samueli. Kikuyu inasema hilo vizuri sana. Na kwa hivyo naye akamwamsha. Pengine ya Kiingereza inasema ghost.
Wake. Na hivyo ndivyo ilivyo. Hebu soma 28 na 29 utaona vile inavyosema. Wacha tuendelee. Daudi alipoambiwa fuata, je, aliwapata? Ni vyema kujua kama aliwapata. Tuendelee, rafiki wa Mungu. Aha. Tulikuwa tumefika mahali wamevuka kijito kinachoitwa Besori. Aha. Na wale 200 wamebaki nyuma, wamekufa moyo. Kama nani siku moja, ushawahi kufa moyo siku ingine? Ni vizuri kujitia moyo. Aha. Lakini Daudi akakaza kufuata yeye na watu 400, na kwa maana watu 200 walikuwa nyuma ambao walitaka kuzimia, hata hawakuweza kukivuka kijito hicho, kijito Besori. Nao wakamkuta Mumisri mavueni, wakamleta kwa Daudi na kumpa chakula, naye akala, nao wakampa maji na kunywa. Kisha wakampa kipande cha mkate na watini na vishada viwili vya dhahabu vya zabibu. Naye akiisha kula, roho yake ikamrudia, kwa maana alikuwa hakula chakula wala kunywa siku 3 mchana na usiku. Atukuzwe Bwana. Hapa tunaambiwa ya kwamba mnifuate tafadhali. Hapa kuna neno ambalo nataka kulipata vizuri, japo kuwa ni refu kidogo, lakini jipe moyo. Hapa ni wakati ya kujipa moyo. Hapa sasa Daudi amejipa moyo na watu 400 wamejipa moyo, na sasa wamevuka kijito cha Besori. Na walipokuwa wamejipa moyo na wamesonga, Mungu naye ni nani? Mungu wako ni nani mpendwa? Wakamkuta kamuzee kengine, mzee tu, wakasema mtu, lakini mimi naona, unajua wenye wanaenda vita ni wazee, kwa hivyo lazima nikamzee. Alikuwa kamekonda na kamekondeana. Kwa nini? Alikuwa ameachwa kahifadhi, kamekonda siku 3 usiku na mchana, kakuli kakunywe na rĩu gakirahota gũthiĩ gwĩcia gathiaga gĩthemba this. Rĩu ũkĩrwo we hurũka hau ona kana gakĩgona we hurũka hau gagĩkoma kamũtĩ-inĩ. Ah, haleluya! Wewe kuona wokovu vile unakuja. Alafu alipokutwa pale, aha, wanajeshi wa Daudi walifanya nini? Walimkuta mtu amedhoofika hapa kwa maitho akatohingũria, akapewa maji, akapewa tini, akakula, akashiba, akaburudika, akafungua macho, akapata nguvu. Na ni adui wa Daudi, na ndio hao walichoma mji wa Siklagi. Hebu nifuate vizuri, utaona vile Mungu anapigania watu wake. Aha. Sasa amepata nguvu, nĩmuona araria ciugo nĩ kũhona. Honi nĩ njũru andũ a Ngai. Wakati mtu ameiva, wakati mwingine anatoboa siri na sio vizuri. Sasa ameburudika na moyo ameanza kurarua. Ameraruaje? Akasema vile ameshiba, akaulizwa na Daudi, wewe u mtu wa nani? Nawe umetoka wapi? Naye akasema, mimi ni kijana wa Misri, mtumwa wa Mwanamaleki mmoja, bwana wangu aliniacha kwa sababu tangu siku hizi 3 nilishikwa na ugonjwa. Oi Mwathani, andũ arwaru matikwendekana. Oh, nilishikwa na ugonjwa. Sisi tulishambuliwa Negebu ya Wakerezi. Oi baba, na ya miliki ya Yuda na Negebu ya Kalebu. Halafu kukakuwaje? Na huo mji wa Siklagi tukauchoma moto. Daudi akamwambia, je, wewe utaniongoza chini hata nifikirie jeshi hilo? Daudi akasema, unajua wewe na bibi yako mtu ambaye anaharibu mali yako, ukimkuta unasema wakati wa kujilipizia kisasi umefika, sasa ninakunyonga vizuri. Ni wewe ulichoma mji wa Siklagi? Kuja hapa kwanza nikumalize. Hakumwambia hivyo. Hebu sikiza mtu wa Mungu. Yeye hakumfanyia hivyo.
Nikawafikiria jeshi hilo? Naye akasema, uniapie kwa Mungu ya kwamba hutaniua wala kunitia mikononi mwa huyo bwana wangu, nami nitakuongoza chini hata kufikiria jeshi hilo. Atukuzwe Bwana. Wakati utakuwa vizuri na Mungu, hata adui zako they will be on your side, watakusaidia sana hata adui zako, kwa sababu huyu ni adui wa Daudi, wa jeshi la Daudi, na unasikia ni mmoja kwanza wengine wagwatirie nyumba ya Daudi, na hata wamesema ni wao walichoma mji wa Daudi, walichoma mji wa Siklagi, na akasema uniapie ya kwamba hautanimaliza, ukiniapia hivyo nitakuongoza. Na hakika walimuongoza, jamaa aliwaongoza. Walifika wapi? I'm just about. Je, wewe utaniongoza chini hata nifikirie jeshi hilo? Naye akasema, uniapie kwa Mungu ya kwamba hutaniua wala kunitia mikononi mwa huyo bwana wangu, nami nitakuongoza chini hadi kufikiria jeshi hilo. Na hapo alipokuwa amewaongoza chini, tazama, hao walikuwa wametawanyika juu ya nchi yote, wakila na kunywa na kufanya karamu, na hata wakila na kunywa na kufanya karamu, kwa sababu ya hizo nyara kubwa walizochukua katika nchi ya Wafilisti na katika nchi ya Yuda. Naye Daudi akawapiga tangu ukungu wa jioni hata jioni ya siku ya pili. Hakuna aliyeokoka ila vijana 400 waliopanda ngamia na kukimbia. Daudi akawapokonya wote waliokuwa wamechukuliwa na Waamaleki, naye Daudi akawaokoa wakeze wawili, wala hawakupotewa na kitu mdogo na kitu mdogo wala mkubwa, wana wala mabinti, nyara wala chochote walichojitwalia nao. Daudi akavirudisha vyote. Naye Daudi akatwaa makundi yote ya kondoo na ya ng'ombe ambao aliwatanguliza mbele ya wanyama wale wengine. Wakasema, hao ndio nyara za Daudi. Atukuzwe Bwana. Aliweza kuokoa kila kitu na aliweza kurudisha kila kitu. Nataka kusema nini asubuhi ya leo ama mchana wa leo ama siku ya leo ambayo Jehova ametupa? Kila mara tunapopatwa na janga ama jambo ambalo linatuvunja moyo, tusiwe tunakufa moyo, tunajitia moyo katika Bwana. Na kila mara unaomba, Mungu wangu, haya nitashindania, haya yote nitayashinda. Mungu hakika jibu lake kwa kila wakati huwa wanasema utashinda, utashinda. Hakuna wakati Mungu atasema utashindwa. Kwa hivyo siku ya leo tujitie nguvu kwa Mungu na tuweze kusaidiana. Na kama kanisa wakati tumepotelewa na nguvu, we as the whole church family ya CFS, kuna watu ambao tunaweza kuwa tunapigana vita kama kanisa aina moja ama aina nyingine. Hebu sikia vile watu 400 walisema kwa Daudi. Ndipo watu waovu wote wale wasiofaa. Kwa hivyo miongoni mwa wana ambao familia ambao tunaweza kuwa nao wanaweza kuwa wamekufa moyo. Kati ya wale 400 Daudi yenye walienda na wao wakavuka Besori na wakaenda. Kati ya wao kuna wale walikuwa watu ambao 22. Ndipo watu waovu wote na wale wasiofaa miongoni mwa hao waliokwenda pamoja na Daudi wakasema, kwa kuwa watu hawa hawakuenda pamoja na sisi, hatutawapa kitu chochote katika hizo nyara tulizozitwaa.
Tena, isipokuwa kila mtu atapewa mkewe na watoto wake wawachukue. Atukuzwe Bwana. Kuna kama kanisa ni vizuri tuwe tukijua ya kwamba kuna vile tunaweza kuwa tunapitia katika hali, we as the family of CFF Elementaita, hali fulani kama ile ambayo tuko nayo saa hii, tunaelekea katika maybe anniversary yetu ama yale yote ambayo tutaambiwa na wapasta, tunaenda safari moja na tutakapokuwa tunashindana, kuna wale ambao wanasema kwa sababu hawakutoa makinaruta ni sisi tulitoa, kwa hivyo sisi ndio tutabarikiwa peke yetu. No, tusikuwe watu selfish. Tuwe kama kanisa tusikuwe selfish, tuwabarikishe hata na wenzetu ambao wako kidogo wamepotelewa na nguvu, tushikanie nguvu. Wale ambao wamepotelewa na nguvu, tuna sisi wale ambao wako na nguvu wanawasaidia wale ambao wamepungukiwa. Ndiposa unaona hawa wenye walinini, wale watu walioenda na Daudi walisema ya kwamba hawa wasipewe chochote chenye tumepata, wapatiwe mutumia wake na ciana ciake, alafu hii vitu ingine tunagawana sisi wenye tumeenda. Hapana. Lakini Daudi akasema, la, ndugu zangu, msitende hivyo katika hivyo nyara alizotupa Bwana ambaye ndiye anayetuhifadhi, akalitia mikononi mwetu lile jeshi lililokuwa kinyume chetu. Tena ni nani atakayewasikiliza ninyi katika jambo hilo? Kwa kuwa kama lilivyo fungu lake yeye ashukaye vitani, ndivyo litakavyokuwa fungu lake huyo akaaye karibu na vyombo. Akaaye karibu na vyombo watagawiwa sawa sawa. Basi ikawa hivyo tangu siku ile, na baadaye akaiweka iwe amri na agizo la Israeli hata leo. Atukuzwe Bwana. Tuwe tukishikiliana sisi kwa sisi, we are one family, one people in CFF. Tuwe tukishikiliana, wale walio na nguvu wasiseme ithuĩ nĩ ithuĩ tũrũire mũno, ithuĩ nĩ ithuĩ tũhotire kũgũra itĩ, koguo arĩa matanagũra itĩ nĩ maikaragĩre benches. And I thank God there are no benches here. Hapana, Daudi alisema akasema itakuwa sawa sawa. Kwa hivyo tutashikiliana hivyo, tutaenda vizuri, tutajitia moyo kwa Bwana, naye Mungu wetu na Baba yetu atatutia nguvu zaidi. Bwana atukuzwe, Bwana awatendee mema. Amen.